Na nyingine ambayo inaendelea kutrend zaidi kutoka katika hizo fainali za Euro 2024 ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya England ambaye anafahamika kama Phil Foden. Yeye ameondoka katika kambi hiyo ya England pale nchini Ujerumani na ameelekea nyumbani kwao kule nchini Uingereza kwenda kushughulika na matatizo ya kifamilia ama masuala ya kifamilia. Of course sio matatizo kihivo, ni faraja na ni neema kwake, kwani mke wake anataraji kujifungua mtoto wa tatu. Sasa mijadala imekuja kutoka maeneo mbalimbali kwamba Phil Foden mwenye umri wa miaka 24 pekee anataraji kwenda kupata mtoto wa tatu. Sasa kwa hapa Tanzania jiulize mpaka sasa hivi wewe una umri wa miaka mingapi na una watoto wangapi mpaka sasa hivi? Yes, haya ni mambo ya kujiuliza. Wengi wanajiuliza, Phil Foden ana miaka 24 pekee, lakini mpaka sasa hivi anataraji kwenda kupata mtoto wa tatu, which means mtoto wa kwanza pengine alimpata labda akiwa na miaka 21 huko ama akiwa na miaka 20 ama 19 huko. Hali imekuwa ni tofauti ya kimaisha hapa nyumbani Tanzania. Wengi ni kama wanamuonea wivu hivi ama ni kama vile wamepigwa na bumbuazi hivi. Kijana miaka 24 pekee tayari ana watoto watatu na bado umri unamruhusu. Ronaldo de Lima Nazario, huyu ni mchezaji pia mkongwe na mchezaji mwandamizi ambaye ishapita Brazil kwa mafanikio makubwa sana. Naye pia alikaririwa na vyombo vya habari akisema kwamba haridhishwi na kiwango cha timu ya taifa ya Brazil, lakini pia haridhishwi na mwenendo pia wa timu ya taifa ya Brazil. Hata kizazi hiki cha sasa cha soka cha Brazil haridhishwi nacho, na yeye anaona ni bora kutazama tennis zaidi ama ni bora kucheza mchezo wa tennis zaidi kuliko kutazama mechi za timu ya taifa ya Brazil. Yani yeye Ronaldo Nazario anasema yupo radhi kutazama mchezo wa tennis kwa zaidi ya saa 5.5 kuliko kutazama dakika 90 pekee za timu ya taifa ya Brazil ikicheza. Pia kwa upande wa England, wao wamefuzu pia katika hatua ya mtoano na wanataraji kucheza na Slovakia, licha ya kwamba timu hii imekuwa ikipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wachezaji waandamizi waliopita katika timu ya taifa hili, lakini pia watu wengine wanasoka wamekuwa na mitazamo yao hasi juu ya namna ambavyo kocha wa timu ya taifa hilo Bwana Gareth Southgate, namna ambavyo anafanya selection ya wachezaji.